Ninajua kuna wengine wanatufuatilia kwa njia ya channel yetu ya YouTube ya Efeso Life Church TV. Na unapoendelea kutazama TV, unapoendelea kuangalia video hii, amini ya kwamba Mungu kakutazamisha video hii kwa makusudi maalum kabisa. Tazama video yako mpaka mwisho, na Mungu aliye hai atatenda kwa ajili ya kwako kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Haujatazama video hii kwa bahati mbaya, yuko Mungu ambaye anakusudi na wewe na amekutazamisha hii video kwa kusudi maalum kabisa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaweza wakashangaa, kwani naongea na vipengele mbalimbali, tunasikika na kutazama karibu dunia yote. Amen. Kwa hiyo si hatuhubirii hapa tu, tunahubiria mataifa yote ya duniani yanasikia injili ya Yesu Kristo aliye hai. Shukuriwe Mungu aliyeleta utandawazi kusema na kila watu wa kila kona. Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Somo ambalo Mungu amenipa kusema na wewe katika jioni ya siku ya leo lina kichwa kinachosema maombi ya kuvunja kila roho zinazokupotezea au kukuchelewesha usiweze kufika katika kusudi la moyo wako. Maombi ya kuvunja kila roho zinazokupotezea au kukuchelewesha usiweze kufika katika haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaja taratibu sana kichwa cha somo langu siku ya leo ili nisimwache hata mmoja. Nitarudia tena kwa wewe ambaye ulikuwa bado haujaandika vizuri. Somo ambalo tutatembea nalo siku ya leo ambalo litatupeleka kwenye maombi ni somo lisemalo maombi ya kuvunja kila roho, maombi ya kuvunja kila roho zinazokupotezea au kukuchelewesha usiweze kufika kwenye haja ya moyo wa kwako. Tunaposema haja ya moyo wako, nianze hapa. Haja ya moyo wako maana yake nini? Ni ile shauku ya moyo wako ambayo unatamani kuifikia. Najua kila mmoja aliyefika katika ibada ya siku ya leo, ndani ya moyo wake kuna kitu ambacho anatamani kukifikia hapo, na usiku na mchana anatamani ya kwamba nikifika hapo ninapohitaji kupafikia, moyo wangu utakuwa na amani. Na tunapozungumzia haja ya moyo wa mtu, ni kile kitu ambacho kimebeba shauku la maisha yake. Anaona nikikifikia hicho kitu, moyo wangu utakuwa na amani. Wengine haja ya moyo wao ni kuwa wafanyabiashara wakubwa, wanatamani kuona Mungu akiwainua katika biashara waliokuwa nayo. Wengine haja ya moyo wao ni kuwa wafanyakazi, wamesoma, wamemaliza masomo yao na vyeti wanavyo. Kwa hiyo haja ya moyo wake ni kuona anapata kazi. Na kuna wengine haja ya moyo wao ni kupata mtoto. Wameingia kwenye ndoa, miaka inasogea, bado hawajapata mtoto. Kwa hiyo haja ya moyo wake haswa ni kuhakikisha anapata mtoto. Na kuna mabinti wengi haja ya moyo wao ni kuona wanaingia kwenye ndoa, ndani ya moyo wao wana shauku ya kwamba siku moja na mimi niitwe mke wa mtu. Na kuna vijana wengine shauku la moyo wao ni kuona wanaingia kwenye ndoa. Hiyo tunaitwa haja ya moyo wa mtu, haja ya moyo wa mtu. Na ile haja ya moyo wako ambayo ulionayo ndani, hiyo ndiyo inayofanya Mungu aweke kusudi lake mahali hapo, kupitia ile haja ya moyo wako unayohitaji. Na kusudi la Mungu likisimama hapo, ndiposa unaona huyo mtu anasimama na anafikia ile haja ya moyo wake aliyokuwa nayo. Kumbuka naposema kusudi la Mungu ni nini? Inaposema kusudi la Mungu ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa kusudi maalum. Hakumweka hapa duniani kwa bahati mbaya. Hata wewe unayenitazama haukuumbwa na Mungu na ukawekwa duniani hapa kwa bahati mbaya. Mungu alikuumba na kukuweka Hapa duniani akiwa na mpango kamili kabisa wa maisha yako. Na makusudi ya Mungu siku zote si mabaya. Makusudi ya Mungu kwa mwanadamu ni mema. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utakutana na kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Unaona Mungu anasema hii dunia iko utupu na iko ukiwa, na tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu, akamiliki vitu vyote vilivyoko duniani na kuvitiisha pia. Kwa hiyo kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu nilikuwa ni kusudi zuri. Alitaka akimweka mwanadamu duniani aweze kumiliki vitu vyote vilivyoko hapa chini. Najua hata wewe uliyefika katika ibada ya siku ya leo, ndani yako unayo maono, unayo mipango ambayo unatamani kuifikia baada ya muda fulani. Lakini kuna watu wengi ambao ndani yao wakisema wakufungulie vitu walivyovibeba ndani ya moyo wao, wakisema wakufungulie ile shauku walioibeba ndani ya moyo wao wakuoneshe, unaweza ukaona matajiri wanaotembea wakiwa ni maskini. Wengi haja ya moyo wao ni kufikia vitu vikubwa, lakini angalia maisha wanayoishi ni kinyume kabisa na makusudi ya moyo wao. Kuna wengine waliingia kwenye ndoa wakiwa wanatarajia tukiingia kwenye ndoa itakuwa ni amani, itakuwa raha starehe. Lakini cha ajabu, baada ya kuingia tu kwenye ndoa, majuto ndio yamekuwa mazito. Kuna wengine walikuwa na waza wakiwa vyuoni na mashuleni, baada ya kumaliza masomo yangu nitakuja kuwa mtu fulani. Lakini anamaliza masomo yake, ile kazi aliyopoteza miaka takribani 3-4 kuisomea akiwa chuoni, anapomaliza anajikuta anafanya kazi ambayo ni nje kabisa na ile aliyokuwa akihangaika nayo kuisomea chuoni. Nini maana yake? Kuna roho ambazo kazi yake ni kumpotezea mtu, kumchelewesha mtu asiweze kufikia katika lile kusudi ambalo Mungu amemkusudia kufika. Ukumbuke shetani ana macho ya kuona kesho yako ambayo wewe hauioni. Ndio maana anamfuata Mungu, anamwambia Ayubu akuji bure, anakuja na kukutumikia kwa sababu umemzingira. Ondoa ule wigo uliomzingira, utaona Ayubu anakusaliti. Nini? Shetani aliona mbele ya Ayubu ya kwamba huyu Ayubu anamtumikia Mungu kwa sababu Mungu amemzingira. Amen. Nachotaka nikutazamishe nini? Shetani ana jicho la kuona mbele, wewe ni mtu wa aina gani miaka 2 ijayo. Shetani anajua kabisa kesho yako si kesho ya kawaida, ni kesho iliyobeba mafanikio. Kwa hiyo anachodili kwako ni nini? Ni kuhakikisha anakuletea roho ambazo zinakupotezea, unabaki kuzunguka sehemu moja. Kumbe Mungu amekukusudia ufike kule, lakini zile roho zinakukamatilia, zinakuweka sehemu moja, unabaki ukizunguka hapa hapa. Mungu anashangaa, huyu mtu nilimuumba na nilimweka duniani ili aweze kufikia mafanikio makubwa, lakini bado anazunguka hapa hapo. Nini? Roho za kumpotezea, roho za kumchelewesha zimemkamatilia huyo mtu. Ninaposema roho ya kukupotezea, ina maana gani? Ina maana hii, roho ambazo zinakuzuia wewe usiweze kupiga hatua mbele zaidi. Kila ukijitahidi kupiga hatua ni kama kuna vitu vinakurudisha nyuma. Hujawahi kuona mtu anafanya biashara na pesa anapata, lakini hajui hata pesa zinaishaje. Ni ameajiriwa na analipwa mshahara, lakini madeni kwake hayaishi. Anashangaa, mbona mshahara ninapata na madeni mbona bado yananiandama? Nini? Kuna roho ambazo zimetumwa, kazi yake ni kukukamatilia tu usiweze kupiga hatua mbele zaidi. Unakuta mtu kabla hajapata pesa anasema nikishika pesa nitanunua kiwanja, baada ya kununua kiwanja nitajenga. Anapopata pesa tu, wazo la kwenda kununua nguo mpya linakuja kichwani. Anasahau kama nilipanga nikipata pesa nitanunua kiwanja. Nini? Sio yeye, ni roho ya kumpotezea imekamatilia. Kuna Mwingine kabla hajashika pesa ni mnyenyekevu kanisani na anawahi ibada. Angalia akishika tu pesa, hata system ya maisha yake imebadilika. Alikuwa anakuja kanisani na daladala baskeli, ana change, anatafuta na namba ya bodaboda kabisa wa kumpigia mwichie. Utaratibu wa maisha umeshabadilika kabisa. Anaangalia jirani yake amekula nini leo na yeye anaiga. Nini? Roho ya kumpotezea imekamatilia. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 29 mstari wa 18 hadi mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 29 mstari wa 18 hadi mstari ule wa 16. Msomaji wangu utanisomea haraka haraka, maana ni maandiko mengi kidogo. Biblia inasemaje?
Yakobo akampenda Raheli akasema,
Yakobo akampenda sana Raheli, akasema,
nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli.
anamwambia baba yake na Raheli, yani Labani, nitamtumikia wewe miaka 7 kwa ajili ya kumpata binti yako Raheli.
Labani akasema,
Labani akasemaje?
afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine.
Ni afadhali nikupe wewe kuliko kumpa mtu mwingine. Chukua maiki nzuri, msomaji wangu. Fundi mitambo mpatie maiki nzuri. Kuna watu wanamsikiliza redioni, wanatakiwa kusikia sauti vizuri. Changampa, mpe maiki vizuri. Jesus. Unaona Labani ambaye baba yake na Raheli akiwa na mabinti wawili. Binti yake wa kwanza alikuwa akiitwa Lea, binti yake wa pili alikuwa anaitwa Raheli. Sasa Yakobo anaenda kukaa kwa Labani ambaye ni mjomba wake, na Yakobo anapokaa kwa Labani, Labani anamwambia wewe huwezi kukaa hapa kwangu kama mfanyakazi tu, niambie nikulipe kitu gani kwa kazi unayonitumikia. Penda binti mdogo wa Labani anamwambia, mimi Yakobo nitakutumikia kwa kuchunga kondoo wako kwa miaka 7. Baada ya miaka 7 utanipa Raheli awe mke wangu. Haja ya moyo ya Yakobo ilikuwa ni kumpata Raheli awe mke wake wa ndoa. Inaendeleaje kusema msomaji wangu?
Yakobo akatumika miaka 7
Yakobo akafanya kazi miaka 7 ili ampate Raheli, kwa sababu alimpenda na ndiye ilikuwa haja ya moyo wake.
kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu.
Kwa vile alimpenda sana Raheli, machoni pake hiyo siku na hiyo miaka ikawa kama ni michache tu.
Yakobo akamwambia Labani,
Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu kwa sababu nimekwisha kukutumikia.
nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia.
Siku zangu nilizokutumikia, nilizoahidi kukutumikia zimekwisha kutimia.
Labani akakusanya watu wote
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya na sherehe.
wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea
Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa yule binti mkubwa wa mtoto wake wa kwanza anayeitwa Lea, binti yake, akampeleka kwa Yakobo.
binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Yakobo akaingia kwa Raheli, akaingia kwa Lea,
Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa
akampa na mfanyakazi akawa mjakazi wake.
awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi,
Kulipokuwa asubuhi sasa, Yakobo anainua macho yake kumtazama vizuri, anamkuta ni Lea.
kumbe ni Lea. Akamwambia Labani,
Yakobo anamwambia Labani, ni jambo gani ulilonitendea?
ni nini hii ulionitendea? Sikukutumikia kwa Raheli?
Mimi nilikutumikia ili nimpate Raheli kwa sababu ndiyo haja ya moyo wangu.
Mbona umenidanganya?
Mbona umenidanganya sasa?
Labani akasema, havitendeki hivi kwetu
Labani akasemaje? Hapa kwetu havitendeki hivyo, nimtoe mdogo kabla ya mkubwa.
kumtoa mdogo kabla ya mkubwa.
Inaendeleaje chini hapo? Ongeza mstari moja.
Timiza siku zake 7,
Anasema timiza siku zako 7.
nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia.
Labani anamwambia Yakobo, utumike tena miaka mingine 7, ndiposa tutakupa na Raheli. Kama tulia tu hapa hapo. Yakobo kafika kwa Labani. Kumbuka haja ya moyo wa Yakobo ilikuwa ni kumpata nani? Kumpata Raheli. Lakini baada ya kutumika miaka 7, badala ya kupewa Raheli anapewa Lea. Inasababisha Yakobo aanze tena Nachotaka nikwambie ni nini? Ndani ya haja moyo, ndani ya moyo wako unaweza ukawa unatamani kufikia kiwango fulani, lakini cha ajabu unahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga nyumba yako, unatafuta pesa ya kuweza kukufanya utoke mahali hapo uinuke kiwango kingine. Cha ajabu vinainuka vitu ambavyo vinakufanya pesa utakayopata uitumie nje kabisa na matumizi uliyokusudia. Wengine bado hawajanielewa. Umepata pesa, unakusudia hii pesa ikafanyike kuwa mtaji. Ghafla unaposhika tu pesa, watoto wanaanza kuugua. Huyu anaugua homa, huyu anaugua tumbo la kuharisha. Unashangaa ile pesa uliyokusudia iweze kufanya mambo fulani inaisha pale pale. Nini? Kuna roho ambazo shetani kazi yake anaziachia kwa mtu. Kazi ya hizo roho ni kumfanya huyo mtu azidi kubakia mahali pale pale. Akitaka kufanya kitu fulani, zile roho zinajiinua, zinampotezea akili, anasahau kufanya kile kitu alichokusudia, anafanya kitu kingine tofauti na vile alivyokusudia. Maana shetani anajua huyu mtu akifanya hii biashara atafanikiwa sana. Kwa hiyo anachokifanya, anaingilia kati, anavuruga ule mtaji wako. Unashangaa mtaji unapungua, unaona ufanye biashara nyingine tofauti na ile uliyokusudia. Unapoenda kufanya ile biashara nyingine tofauti na ile ya kwanza uliyokusudia, unashangaa na hiyo biashara inafilisika na mtaji unakwisha, halafu unarudi tena kanisani kuomba. Wengine wamehangaika katika ndoa zao, ndoa zimeingia shida kwa sababu wakati wa uchumba wake alipokuwa anataka kuolewa au kuoa, Mungu alikuwa amemkusudia amuoe mke fulani, lakini shetani akaingilia kati hapo, akaweka roho ya kumpotezea hapo, roho ya kumchelewesha, akajikuta anaacha kusudi la Mungu, anaenda kuingia sehemu ambapo panampa majuto mpaka leo. Sikiliza nikwambie, roho ya kumchelewesha mtu kufika kwenye muujiza wake inapomkamatilia, cha kwanza kinachotokea kwa huyo mtu, roho hiyo inamfanya kuwa mtumwa wa kitu fulani. Ninaposema mtumwa wa kitu fulani, nina maana ya kwamba anawekwa chini ya mamlaka ya. Ndio maana shetani akitaka kumalize kabisa katika biashara yako au katika kazi yako usiinuke tena, cha kwanza anakuachilia madeni. Madeni akija kukukamata, unakuwa mtumwa wa yule mtu anayekudai. Unaacha kufikiria hata mambo ya Mungu, unafikiria ile deni nitalilipaje. Nikutana na mtu mmoja kwenye huduma hizi, ananiambia, mtumishi, muda mwingine mimi najisikiaga hamu tu ya kukopa, hata sina ile shida ya kunisababishia nikope, najisikia tu hamu ya kukopa. Nini? Kaisha kamatiliwa na maroho ya shetani kichwani. Kama unanielewa vizuri, punga mkono wako namna hii, punga mkono wako namna hii, punga mkono nyuma. Ninachotaka nikueleze nini? Tunapoingia kwenye maombi kwa habari ya kuvunja kila roho inayokupotezea kufika kwenye muujiza wako, uwe na shauku ndani ya moyo wako kusema ya kwamba hii roho iliyokuwa imenishikilia nisiweze kupiga hatua nyingine, ikaniachilie ili niweze kufika kwenye mahali pale ambapo Mungu amekusudia nifike. Tumechoka kukaa hapa hapa, miaka inaenda inarudi, kipato chetu kiko pale pale. Wenzako wanakuja wanaajiriwa, wanapandishwa cheo, wewe bado uko pale pale. Wenzako wanatoka kijijini wanakuja mjini, wanabadilisha historia ya maisha yao. Walikuja wakiwa kwenye nyumba za kupanga, maisha yao yanabadilika, wanajenga nyumba zao, lakini wewe bado tu uko kwenye nyumba ya kupanga. Alafu nasema ndani yako nao Yesu. Hatuko nayo Yesu wa namna hiyo. Tuko na Yesu original ambaye alikufa msalabani akasema yote imekwisha, na kwa kupigwa kwake sisi tumeokolewa. Haiwezekani watu wanaoabudu nguvu za giza wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanafanya mambo makubwa, alafu tunasema eti tunaye Yesu, bado tunakuwa wa chini. No, Yesu tuliye naye hayuko namna hiyo. Haleluya. Haiwezekani tuseme ya kwamba tunaye Yesu ndani yetu alafu bado magonjwa.
Yanatesa. Hapana, nuru na giza viwezi kukaa pamoja. Tunahitaji tupate Yesu original, sio Yesu yule wa kuweka ndani eti anasimamishwa asubuhi tunaenda kusujudia, tunaenda nao. Hatuhitaji Yesu wa kwenye picha, hatuhitaji Yesu wa kubumba, tunahitaji Yesu original ambaye tukisema Baba shuka, anashuka. Jesus. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 2 mstari wa 3 inasemaje msomaji? Kumbukumbu.
Mlivyozunguka mlima huu,
Rudia tena hapo.
mlivyozunguka mlima huu yatosha.
Mungu anawaambia wana wa Israeli, mlivyozunguka huu mlima yatosha.
Geukeni upande wa kaskazini.
Geukeni sasa upande wa kaskazini. Wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri wanaelekea Kanaani. Kumbuka kusudi la Mungu ilikuwa ni kuwafanya wana wa Israeli waweze kuingia katika nchi ya Kanaani, lakini wanapofika sehemu moja palipokuwa panaitwa mlima wa Edomu, badala ya kuenda Kanaani, wana wa Israeli wakabaki wanauzunguka tu mlima hapa hapo. Sikiliza, ukiangalia ramani, kwenye ramani kati ya taifa la Wamisri, nchi ya Misri na ilipokuwa nchi ya Kanaani, ukiangalia hakuna umbali, ilikuwa kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ni kama mwendo wa siku 3 tu, unatembea siku 3 unafika Kanaani. Lakini angalia wana wa Israeli wametembea jangwani muda wa miaka 40, wanazunguka jangwani ili kuifikia tu ile nchi ya Kanaani ambayo Mungu amewaahidi kuifikia. Nini maana yake? Kuna kipindi wana wa Israeli ilikuwa njia ya kufika Kanaani unanyoosha tu hapo unafika, lakini kwa vile ndani ya ufahamu wao roho za kuwachelewesha kufika kwenye muujiza wao ulikuwa umewakamatilia, wakajikuta wanazunguka tu mlima Edomu, wanazunguka, miaka inaenda inarudi, miaka inaenda inarudi, wanazunguka mahali pale pale badala ya kusonga mbele. Nini? Roho za kuwapotezea zilikuwa zimekamata ufahamu wa wana wa Israeli. Roho ya kupotezea haiangalii unaimba kwaya, haiangalii wewe ni mtumishi. Ikikamata hapo utajikuta unazunguka mahali pamoja tu. Kumbe mahali ulipo Mungu hajakukusudia, amekukusudia uingie katika nchi ya Kanaani. Wana wa Israeli wakajua Edomu ndiyo tumefika, wakabaki wanazunguka tu mlima Edomu, wanazunguka mlima Edomu. Mungu akashuka akasema, hapana, mlivyozunguka huu mlima yatosha, sasa nendeni upande wa kulia ili mfike katika nchi ya Kanaani. Nina maana gani? Yatosha ulivyozunguka kwenye mlima Edomu wa magonjwa, umefika wakati wa kupita upande wa kulia kuingia katika nchi ya Kanaani. Yamkini Edomu yako ni umaskini, umezunguka kwenye umaskini kwa miaka mingi. Imefika wakati wa kupita kulia na kwenda katika nchi ya ahadi aliyokukusudia Mungu. Yamkini Edomu yako ilikuwa ni katika ndoa, amani hakuna. Yatosha ulivyozunguka hapo, umefika wakati wa kupita kulia. Come on. Haijalishi walikufinya chini wakakuona hufai, hiyo ni Edomu yako. Mwambie Mungu, yatosha nilivyozunguka mlima, ninataka niende kulia. Haijalishi nikienda kulia kuna watu watasema nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa kwenye kundi la wapumbavu, lakini nina akili timamu kwa watu wanaoona mbali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yamkini Edomu yako inaweza ikawa mtu aliyoko juu yako. Mwambie nitaponyoka kwenda upande wa kulia, siangalii sura. Mungu akubariki mama yangu. Akasema huyo anazunguka tu Edomu hapa hapa. Sikiliza, ukiamua kwenda kulia hakunaka kuangalia nyuma, ni mbele tembea. Hata kama kuna watu watasema ya kwamba huyu anaenda kulia anapoteza muda, mwambie kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji, ninakwenda kulia. Sikiliza nikwambie wewe, tunapotaka kuacha kuzunguka mlima na kwenda kulia kwenye baraka zetu, hatuangaliaki mtu anasema nini. Wengine wanaweza kusema anajifanya anajua kuomba. Sikiliza, ninatafuta njia ya kuenda kulia na kuacha kuzunguka mlima. Wakikuona unapiga Magoti unaanza kulia, unasema Baba, umeuchosha umaskini nilio nao, ninahitaji kuinua viwango vingine. Wengine wanaweza wakasema wakuwa kuinuliwa ni wewe. Waambie walioinuliwa wana nini na mimi nina nini? Waambie Baba, ninaye Mungu asiyeshindwa kamwe, ninamwitaga mwamba wa miamba. Yeye akisema nenda kulia, ukienda kulia unafika Kanaani. Wana wa Israeli wanauzungukaga tu mlima Edomu. Miaka inaenda, unaweza ukawa huko kanisani, kazi yako ni kuzungukaga tu mlima Edomu, unalizungukaga tu, unasema tunamsubiri Yesu atarudi. Sikiliza wewe, nani aliyesema utajiri ni dhambi? Tunaendaga na kanuni hii. Sawa, mbinguni tunaenda, lakini tunahitaji tulikishe na baraka hapa. Amen. Unaniona vizuri? Unanipata vizuri? Sikiliza nikwambie, akili kichwani ina chaji. Yesu anakaa moyoni, alafu pesa inakaa mfukoni. Tunachapa kwenda mbinguni. Sikiliza nikwambie, Mungu anawaambia hadi sasa muende katika nchi ya Kanaani iliyokusudia. Maana Mungu alipowatazama wana Israeli aliona wanazunguka tu hapa hapo, wanazunguka tu hapa hapo. Mungu akasema hao watu mbona wanafeli, akili zao imetosha kuzunguka hapo. Sikiliza nikwambie, na Mungu anapokutazama wewe anaona mtoto wangu mbona anahangaika tu hapo. Njia ya kwenda kwenye baraka zake ni hii hapa, na njia hiyo tunaipataje? Ni jioni ya siku ya leo tunamwambia Mungu tulipozunguka inatosha. Jioni ya leo ni jioni ya kwenda kulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi kulia kutakuwa kuna watu wanaocheka. Oh, haijalishi kulia, tukigeuka kwenda kulia kuna watu watatusema sawa. Wana wa Israeli walipotoka Edomu na kuanza kwenda kulia, kuna watu wa Edomu walianza kuwacheka, walibakia hivyo hivyo. Sikiliza nikwambie siri moja. Sawa, waliwaona waliokuwa wanafanya hivyo wakabaki hivyo hivyo. Waambie hivi, hii ni namba nyingine inafanya mambo vya tofauti. Sawa, walikuwepo wakafanya wakaishia hivyo. Waambie hii ni namba nyingine, ikifanya hicho kitu kinaonekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza nikwambie, sawa, walikuwepo watumishi wengine wakahubiri injili katika madhabahu ya Efeso, wakaacha kazi, wakakimbia kazi, lakini hii ni namba nyingine itapiga kazi na kazi itaonekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, na wewe na biashara yako, wakisema tulimwonaga mwenye hii biashara aliuzaga biashara, mwisho yake ikamshinda akala na mtaji. Waambie aliyekula ilikuwa ni namba inasoma 077. Hii ni namba inayosoma 0662. Ni namba ya ushindi, namba ya ukombozi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Namba ikibadilika, hatuangaliagi sura ya mtu. Haiwezekani miaka na miaka unauza biashara moja hata ibadilikaki. Hapana, Mungu hajasema hivyo. Haiwezekani tunasema tunaye Yesu ndani yetu, alafu tukiweka mkono pepo inalipuka, pepo haitokagi. Hapana, haiwezekani nuru na giza zikae ndani ya huyo mtu momo. Eti pepo limekaa upande wa kushoto, Yesu kakaa upande wa kulia. Ukisoma Biblia Yesu anapokea, ukienda huko kutandika pepo linapokea. Hapana, sinaga Yesu wa namna hiyo. Yesu akaagi kwenye hiyo, lazima giza lipishe nuru. Haiwezekani pepo akae eti na Yesu akae humo. Hapana, ni lazima pepo atoke, Yesu atawale humo. Kuna wengine bado hawajanielewa. Sikiliza, tunapoamua kwenda kulia tunafanya mambo ya tofauti ambayo watu hawakujua kama tutafanya. Unapoamua kujikana na kusema nimezunguka mlima inatosha, sasa ninataka kuelekea kulia, haijalishi mlima uliosimama kunifanya kunizunguka ni mtu aina gani. Ninaposema ninakataa kuzunguka mlima, ninataka niende kulia, hatuangalii sura ya mlima ukoje. Haijalishi mlima atakuwa ni mshirika mwenzio, mwambie hivi, hata kama ukitaka urafiki tuache, tunaacha. Ninataka kwenda kulia Bwana. Sikiliza, akikuletea Kanuni wajali washirika, mwambie hakujali wewe, mimi ananijali, ninataka kwenda kulia. Akikuletea maneno ya umbea, mwambie sitaki umbea kwa sababu ninataka kwenda kulia. Kuna watu ambao bado wanataka kuzunguka mlima, achana nao wao wanaotaka kuzunguka mlima. Wao uliamua kwenda kulia, waambie siangalii sura, ninataka kwenda kulia. Jesus, sikiliza, haijalishi ukitaka kwenda kulia, ndugu zako watakuinukia na kusema tutaona utafika wapi. Waambie hivi, siangalii sura zenu, ninataka kwenda kulia. Sikiliza, unapotaka kwenda kulia, haijalishi kuna watu watasema wanajitenga na wewe. Kuna watu wanaweza wakasema tunamwacha, hatumsaidii, akifa tutaona atazikwa na nani. Waambie sitakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Wakisema wanakuacha, eti tunakutenga na kwenye jumuiya, waambie msinitenge tu kwenye jumuiya. Ndugu zako wakisema tunakutenga kwenye ukoo wetu, waambie hivi, msinitenge tu kwenye ukoo, nitengeni mpaka kwenye mali za urithi. Chezea wewe, unachezea Yesu wewe. Wakisema tunakufuta na kwenye kabila letu, tunakufuta na kwenye ukoo wetu, waambie sio kwenye ukoo tu, mpaka kwenye kabila lile ambalo mimi wa kabila lenu, delete jina hapo, maana ninalo kabila la Simba wa Yuda aliyesema msalabani imekwisha. Waambie mimi si wa kabila lenu, mimi ni la kabila wa ufalme wa Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, wachana kufuata mamila potofu. Eti makabila, unajua kabila letu sisi hatuchangamanaki na wengine. Wewe hilo ni kabila, mimi ni kabila jingine. Na watu wananiambia eti najua Serengeti tunakushangaa, kabila letu hatufanyaki hivyo. Wewe mbona unafanya mambo ya tofauti? Kwenye kabila letu hatupendaki mambo ya ulokole lokole, hayo mambo ya kuokoka okoka kwenye kabila hayapo, utapata laana wewe. Naambia hoho, ni kweli kwenye kabila lenu haya mambo hayapo, na mimi nimeyafanya hayo mambo kwa sababu sio wa kabila lenu, mimi ni wa kabila la Simba wa Yuda. Nikawaambia nakataa kuwa chini ya kabila lenu, ninaasi. Wakasema unaasi kabila utakufa. Nikamwambia utakufa wewe na mama mkwe wako, hamna mtu anayekufa. Tunapotaka kuacha kuzunguka mlima tunaenda kulia, tuangaliaki sura. Sikiliza nikwambie binti, una haja ya kufikia haja ya moyo wako kuolewa. Haijalishi kamchumba ulikokapata kana kusumbua akili, waambie mchumba, chumba wangu sweetie, ninakupenda sawa, lakini nimechoka kuzunguka mlima wa kulia kila siku. Sasa wewe unaambiwaga sikutaki, bado umeng'ang'ania. Unajua uking'ang'ania sana ndio upendo utakuja. Wewe huo mlima achana nao kuzunguka. Sema unajua huyu ndio chaguo la moyo wangu, nikilalaga na muota muote sana. Ifikia kipindi mwambie mbona nimekuwa bomu la machozi kila siku kuniliza tu. Waambie no, nimechoka kuzunguka mlima wa maumivu, ninakwenda kulia. Ninajua kulia kwangu ndipo kuna mume wangu mwema, kulia kwangu ndiye kuna mke mwema. Akisema anakuacha, mwambie nenda, Mungu ataniinulia mtu mwingine. Acha kuzunguka mlima unaokotoa machozi, nenda kulia. Haijalishi kulia kwako unaona kama kuna giza, piga hatua, nenda. Huko ndiko kwenye baraka zako, huko ndipo kwenye mafanikio yako. Achana na huo mlima. Wewe unakuwa kijana unamng'ang'ania binti kaisha kuambia hakutaki, unamtafutia na wamama, kamshawishini anipende. Ng'ang'ania tu, unalolitafuta utalipata. Unakuja kumuoa unamweka ndani, mwambie kwanza nilikuwaga sikupendi, ulimtuma na yule mama aje kwa aniambie. Sasa mchungaji akanishauri, nikaona japokuwa na lisura la tafadhali nipigie, nikukubali tu. Afu usiku anachukua simu anamulika, hii sura hii iliingia kwa neema tu. Si unajua kuna sura zingine za neema, yaani kupata mchumba ni neema, na akimpata mchumba ni neema kubwa. Nakuta mtu Aliumbwa wakati wa ghadhabu ya Sodoma na Gomora, ni hatari. Wakati Mungu kakasirika, sasa wakati Mungu akitazama Sodoma anaona dhambi, anachafukwa, anakamata ni udongo, anatengeneza. Sasa sura inayotoka hapo ni hatari sana. Sura inayotoka hapo ni hatari. Lakini sikiliza nikwambie, nataka nikutie moyo. Unapoamua kwenda kulia, haijalishi uliumbwa siku ya Sodoma na Gomora inateketezwa, neema ya Mungu itakufunika, utang'ara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, hakuna mtu mbaya aliyeko ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Ngoja nitengeneze njia kidogo. Kuna watu wakitoka hapa wataenda kujiangalia kwenye kioo. Ngoja nitengeneze kidogo. Mwambie jirani yako natengeneza kidogo hapa. Hamnaga mtu mbaya duniani, amen. Ndio maana unayemuona wewe mbaya anakuja kuolewa na mwingine, hilo hilo libaya linaolewa. Sasa wewe akikwambia una sura mbaya sikutaki, unamng'ang'ania tu. Unachokitafuta utakipata baadaye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia maombi ya kuvunja kila roho zinazokupotezea usiweze kufika katika makusudi ya moyo wako uliyokusudia. Na nimekuambia kwamba ili uweze kufikia haja ya moyo wako, amua kujikana na kuamua kwenda kulia na kuacha kuzunguka mlima. Maana unapoamua kwenda kulia na kuachana kuzunguka huo mlima Edomu, ndiko kuliko na baraka zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka nimalizie na hili andiko. Sikiliza nikwambie, japokuwa walikusalau sana, wakasema hautainuka, unapoamua jioni ya leo kuacha kuzunguka tena mlima wa mateso uliokusumbua na kuamua kwenda kulia, Mungu hatakuacha kama ulivyo. Japokuwa maadui zako ni wengi sana, japokuwa maadui zako wamekuinukia, hauna haja ya kuogopa. Japokuwa yamkini roho zinazokuzuilia usiweze kufika kwenye haja ya moyo wako, ni wachawi wamejipanga kuhakikisha hauwezi kusonga mbele. Na unasikia kuna maneno ya watu kabisa wanasema huyu mtu hatainuka tena, hatapandishwa cheo kazini kwake, atabaki hapa hapo. Usiogope, hayo ni maneno ya wanadamu. Ingekuwa maneno yanatoboa, watumishi wa Mungu tungegeukaga kuwa matenga, tungekuwa machujio, maana maneno yanayorushwa ni mengi, lakini yuko Mungu ambaye analo neno. Wanadamu wana maneno katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo usiogope, hata kama maadui watajiinua kiasi gani, yuko Mungu ambaye atakupigania jioni ya leo. Hebu fungua kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 10 na wa 12, inasemaje hapo?
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope. Mungu anasema yuko pamoja na wewe, wala usifadhaike ndani ya moyo wako.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Mungu anasema yeye ni Mungu wako, yeye atakutia nguvu na atakusaidia siku ya shida yako.
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Na anasema atakushika kwa mkono wake wa kulia wakati utakapoamua maamuzi magumu ya kusema yatosha mlima niliyozunguka, ninahitaji kwenda kulia, yeye atakushika mkono.
Tazama, wote walioona hasira juu yako
Tazama, wote waliona hasira juu yako, iwe ni wachawi, waganga au watesi wako, wote waliona hasira juu yako watatayarika, yaani wataogopa
watatahayarika na kufadhaika.
na kufadhaika, kupata hofu.
Watu washindanao nawe
Wote watakaoshindana na wewe watakuwa si kitu mbele yako.
watakuwa si kitu.
Piga makofi kwa huyu Yesu Kristo aliye hai. Wote wanaoinuka na kushindana na wewe kwenye kazi ya mikono yako, kuna wengine hawalali, ukitoka tu uweze kufukuzwa kazi. Mungu anasema wote wanaoshindana na wewe watakuwa kitu katika jioni ya leo. Nami katika jioni ya leo ninakutangazia katika jina la Yesu, wote waliokuwa wanaona hasira juu yako, wote waliokuwa wanakuwazia mabaya juu yako, Yesu akapigane nao, wakajua hakika huko una Mungu wa kweli anayekutumikia kwa jina la Yesu Kristo.
Naendelea kusemaje hapo msomaji?
Utawatafuta wala utawaona.
Wale adui zako utawatafuta wala hautawaona.
Wale wapiganao nao
Wale wote wanaopigana na wewe
watakuwa si kitu,
watakuwa si kitu.
watakuwa kama kitu kilichokuwa wale waliofanya vita juu yako.
Jesus, wote ambao walifanya vita juu yako watakuwa kama kitu kisichoweza kutazama. Jesus, ngoja nikwambie siri moja ambayo bado hujaijua. Ukiruhusu Mungu aingilie kati vita yako, wewe kaa pembeni, achia zipigwe kati ya Mungu na shetani. Kuna wakati mwingine ukiamka usiku wa manane ukasimama kuomba, ukasikia juu ya bati kama kitu kimetua tii, acha kuogopa na kupaza sauti yako kwa jina la Yesu, moto wewe, tulia, mwambie Baba, hichi kilichotua juu ya bati kimekuja kupigana na wewe. Alafu mwambie shetani kwa jeuri, ninasema amen, ninalala na kulala. Alafu naambia Baba, wewe si ulikufa msalabani ukasema imekwisha, na kuachia hilo pati, pigana mwenyewe, mimi nalala zangu. Uone Bwana kama atakutetea. Kuna wakati wengine watu wanashindwa kufika kwenye kusudi la moyo wao kwa sababu maneno ya watu yanawachelewesha kufika katika kusudi la Mungu. Amua jioni ya leo kusema ya kwamba sitasikiliza watu wanasema nini, nitatazama Mungu anasema nini. Sikiliza wewe, hakuna kitu utafanya mwanadamu akakifurahia chote 100%. Kuna watu wamewekwa na maroho ya kukukatisha tamaa tu. Yaani hata ukifanyaje hawatasema umeshinda vyote. Sasa waseme umeweza alafu wao washindwe. Wewe piga kazi. Ukiona nimesimama kwenye kusudi la Mungu na ninakwenda kulia, hata kama wainuke na kusemaje, usiogope. Mungu amesema kwenye Isaya 41 atakushika mkono kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jioni ya leo nataka nikaombe na wewe maombi ya kuvunja kila roho ambazo zinakuzuilia, zinakuchelewesha kuweza kufika kwenye haja ya moyo wako. Yamkini haja ya moyo wako ni kufanya mambo makubwa. Yamkini haja ya moyo wako ni kuona watoto wako wanasoma na wanafaulu. Sikiliza, amua kuacha kuzunguka mlima, amua kwenda kulia. Bwana yuko, atakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukua mamlaka na unapochukua maamuzi ya kuacha kuzunguka mlima ambao ulikuumiza siku nyingi, na ukichukua maamuzi ya kwenda kulia, jambo la kwanza litakalotokea kwako, Bwana atakushika mkono na atakufikisha kwenye kusudi unalohitaji kufika katika jina la Yesu. Maana ameahidi kwenye kitabu cha Isaya 41, amesema nitakushika mkono. Japokuwa ukiamua kuacha kuzunguka mlima na kwenda kulia, mizimu ya ukoo wako inaweza ikainuka ikasema imekuaje tena? Wachawi wanaweza wakainuka wakasema ya kwamba hatutakubali, tutaona paka anaangushwa chini. Usiogope, Bwana atakushika mkono na kukupigania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeye anasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, anasema umtoa mnyonge kutoka chini sana na kumpandisha juu mahali pa heshima. Bwana akakupandishe mahali pa heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Msomaji, malizia na hilo andiko nikaombe na watu.
Humuinua mnyonge
Anasema umwinua mnyonge kutoka chini mavumbini,
kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji
umpandisha mhitaji toka njiani,
toka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu,
awaketishe pamoja na wakuu,
wakakilisi kiti cha enzi cha utukufu.
wakakilisi kiti cha enzi cha utukufu. Maombi yangu jioni ya leo, Mungu akakutoe mahali pa kudharauliwa ulipodharauliwa kwa siku nyingi, akakupandisha mahali pa juu katika heshima. Sema amena. Wamekudharau kwa siku nyingi kwa sababu ya mlima Edomu uliokuwa umesimama juu yako. Jioni ya leo, ule mlima ambao uliokuwa umeuzunguka, ambao ulishikilia ufahamu wako, Mungu anakwenda kuondoa na unafikia haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haijalishi mlima wa Edomu ni utasa umekamatilia tumbo lako, Mungu anakwenda kuondoa mlima, alafu unakwenda kulia kwenye baraka zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi mlima Edomu ni umaskini, Mungu anakwenda kuondoa huo mlima Edomu, alafu unakwenda kwenye baraka zako, anakutoa chini mahali pa kusalauliwa, anakuinua juu mahali pa heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai.